Yangu anaitwa Leon, anaishi China, mji mmoja mkubwa wa kibiashara unaitwa Xiamen. Sasa amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu, nimefanya naye biashara takriban miaka 15 sasa. Kwa hiyo alikuwa ametembelea Tanzania. Baada ya kuja na aliona niko kwenye kampeni, akasema lazima afike Biharamulo kwa mara ya kwanza aone watu hawa walionipa heshima ya kuwa mbunge, ajue ninapotokea. Kwa hiyo tumempokea jana, leo tuko naye. Nadhani ni kata ya Nyabusozi ndo amepata hii bahati ya kuwa naye, ila ataondoka kesho kurejea Dar es Salaam na hatimaye arudi China. Kilichomleta huku ni hiki tu, kuja kutusalimia na kuniunga mkono kwenye mikutano yangu ya leo. Hana kitu kingine alichokuja nacho. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ninalopenda nilitambue hapa. Leon, this is one of the place where I'm representing my people. The ward is called Nyabusozi, and the center that we are sitting here now is called Isambara. Isambara is one of the famous places here, and very luckily we have even the place where we can find gold here. In the future we'll be mining here because we have gold place where we can do the mining. So it's one of the places where we're expecting after some time it will be growing and one of the investment that can be done here in Biharamulo. So I'm just going to invite you to say hello to these people, greet them in English, then I translate it in Swahili. You're welcome. Thank you.
Hello everyone. Today it's my big honor to hear in my big friends area, Biharamulo and Ezra. And I have met Ezra since 2008. First beginning, sorry, it's 2010. We have already 15 years together as a friend. And we know this gentleman is a humble professional since beginning.
Anasema hivi, kwanza amenisalimia, ameniambia hello Ezra, lakini akawaambia kwamba amekuwa rafiki yangu tangu 2010 tulipokutana kwa mara ya kwanza. Akasema huyu ni mtu muungwana, ananielezea mimi hapo. Akasema mimi ni mtu muungwana, kwa hiyo tumekuwa rafiki na amekuja hapa kama sehemu ya kuniunga mkono.
I come to Tanzania many times. And this is my first time to Biharamulo. And I'm very happy to see all of you. And we find this is a really a good place. People is peace and kind.
Anasema anashukuru sana Tanzania, lakini anasema amefurahi sana kufika Biharamulo. Hii ni mara yake ya kwanza kufika Biharamulo, lakini anaona hili ni eneo zuri, watu wana upendo, wana amani, kwa hiyo ni sehemu nzuri kufika.
During communication with Ezra, he have a big plan to have improving all of the welfares, employment of this area.
Anasema katika mawasiliano yake na mimi nimekuwa nampa mipango ya kuboresha eneo hili, hasa kuangalia ustawi wa kijamii na kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wangu wa Biharamulo.
That's why we are discussing a couple of times for the vocational education and the road constructions, facility infra constructions.
Anasema ndio maana muda mwingi tumekuwa tukijadiliana kuhusu kuanzisha vyuo vya ufundi kama VETA ufundi stadi, lakini pia uendelezaji wa miundombinu kama barabara. Mwezi wa pili nilikuwa nimetembelea kwao China, tukatembelea kampuni moja ambayo inahusikana na masuala ya ufundi stadi, wako tayari kuja kuwekeza. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo tumewekeana, tunaendelea nazo. Nadhani baada ya uchaguzi nitaenda tena tuone kama wanaweza wakaja wakaleta ule mfumo ambao wanautumia kwa upande wa China kuja kuuwekeza hapa Biharamulo. Kwa hiyo tuko kwenye majadiliano hayo.
Finally, I hope with all of your support, your effort, and the support with Ezra, you will have a bright future. Thank you very much.
Mwisho kabisa anasema kwa ushirikiano wenu mimi na nyie, anaamini tunaenda kuwa na hatima nzuri ya baadaye na maisha mazuri kwa ajili ya watu wa Biharamulo. Asanteni sana. Thank you, thank you.